A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqillahi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na masahaba wake na kila aliyefuata njia yake kwa wema mpaka siku ya malipo. Ndugu Waislamu, ufuatao ni mukhtasar wa hutuba yetu ya Ijumaa, khutba ambayo inazungumzia mazingatio yaliyokuja katika Suratul Balad. Awalan, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Amma ba'd. Ndugu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha Qur'ani hii kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ili tuweze kuzingatia aya zake, liyatadabbaru ayati. Ndugu Waislamu, Qur'ani ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala ambacho ndiyo desturi yetu na ndiyo kitabu chetu ambacho sisi Waislamu tunatakiwa tushikamane nacho, tilawatan, kwa kukisoma, watadabburan, na kuzingatia yaliyomo ndani yake, lakini pia wa amalan, na kuyafanyia kazi yale yaliyomo ndani yake. Kwa hiyo ikhwata al-iman, yaqulu Allah tabaraka wa taala fi bidayati surati al-Balad, bismillahir rahmanir rahim, la uqsimu bihadha al-balad. Wa qala aidan, wa anta hillun bihadha al-balad wa walidin wa ma walad laqad khalaqna al-insana fi kabad. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hizi za mwanzo ambazo tumeanza nazo katika Suratul Balad, Allah subhanahu wa ta'ala anasema la uqsimu bihadha albalad, na apa bihadha albalad, kwa mji huu, yani mji mtukufu wa Maka. Wa anta hillum bihadha albalad, na apa wa anta hillum bihadha albalad, na wewe Muhammad unayeukaa mji huu wa Maka. Wa walidin wa ma walad. Kisha Allah akaendelea kusema na apa kwa mzazi na kile alichokizaa.
Kisha Allah akasema laqad khalaqna al-insana fi kabad, kwa hakika tumemuumba mwanadamu katika shida. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anapoapa kwa jambo lolote, tutambue kwamba jambo hilo ndani yake kuna umuhimu mkubwa kabisa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameapa kwa mji wa Maka, kwa sababu ndani ya mji wa Maka ndio mji ambao amezaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ashrafu khalqillahi ajma'in, kiumbe bora kuliko walimwengu wote. Wa anta hillun bihadha albalad wa walidin wa ma walad. Hivi vyote ni viapo. Kwa hiyo jawabu alqasam la kiapo hichi, Allah subhanahu wa ta'ala akasema laqad khalaqna al-insana fi kabad, kwa hakika na si vinginevyo tumemuumba mwanadamu fi kabad, katika tabu kubwa kabisa. Kwa hii ndio jawabu al-qasam, au ndio jawabu ya hivi viapo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameapa katika aya tatu za mwanzo, la uqsimu bihadha albalad wa anta hillun bihadha albalad wa walidin wa ma walad. Aya zote tatu hizi Allah subhanahu wa ta'ala anaapa, kisha jawabu yake inakuja laqad khalaqna al-insana fi kabad, hakika tumemuumba mwanadamu katika tabu. Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma yaqulu fi tafsiri hadhihi al-aya laqad khalaqna al-insana fi kabad, ay laqad khalaqna al-insana fi shiddatin wa mu'anah wa jahdi dunya, tumemuumba mwanadamu katika matatizo, shida za kidunia. Ndugu Waislamu, mmoja katika wana wazuoni au mmoja katika wafasiri ya Qur'ani akaelezea baadhi ya marahil, vipindi ambavyo anapitia mwanadamu katika hizo shida kubwa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe katika Qur'ani kabainisha hivyo, kama alivyosema laqad khalaqna al-insana fi kabad. Akasema marhalatul ula, marhala ya mwanzo anayopitia mwanadamu shida na misukosuko na tabu, marhalatul janin. Akasema ni marhala, ni kile kipindi ambacho mtoto bado yuko katika tumbo la mama yake, kwa jina ambalo ni fasaha zaidi anajulikana kwamba ni janin. Janin ni mtoto ambaye yuko ndani ya tumbo la mamake. Kwa hiyo akaelezea kwamba katika tumbo la mamake, kuanzia hapo baada ya nutfa, kisha alaka, kisha mudgha, kisha alaka, kisha mudgha, atwari zile za kuumba mwanadamu mpaka anavishwa mifupa na nyama, anatiwa mifupa na nyama mwanadamu huyu katika tumbo la mamake. Yuko katika viza vingapi? Vitatu. Anapitia tabu katika dhiki ya tumbo, rahim, tumbo la mama yake. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani akamwambia, yakhluqukum fi butuni ummahatikum khalqan ba'da khalq fi dhulumatin thalath. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yakhluqukum fi butuni ummahatikum, yeye Allah ndiye aliyekuumbeni katika matumbo ya mama zenu, khalqan ba'da khalqin, umbo baada ya umbo jingine. Marhala zile marhala anazopitia mwanadamu, nutfa, kisha anakuja alaka, kisha anakuja mudgha, fakasawna al'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Atwar, yani vipindi ambavyo mwanadamu anapitia katika tumbo la mama yake. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anabainisha fi dhulumatin thalath, katika viza vitatu.
Mtoto au janini anapokuwa katika tumbo la mama yake anakuwa katika viza vitatu kama alivyobainisha Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani, lakini kama vile walivyoelezea maulama. Kiza cha kwanza anachopitia janini au mtoto anapokuwa katika tumbo la mama yake, marhalatu arrahim, ni pale anapokuwa katika kile kizazi cha mama. Marhala ya pili ni marhala ambayo mtoto kiza cha pili, afwan, kiza cha kwanza ni pale mtoto anapokuwa katika kizazi cha mamake. Hichi ni kiza cha kwanza. Kiza cha pili, mtoto sote tunajua kwamba anakuwa katika fuko lile ambalo kwa lugha tuliyozoea tunaita chupa. Kwa hiyo kile ni kiza cha pili. Na kiza cha tatu ni batn al-um, ni tumbo la mama. Kwa hizi ndio hali ambazo mwanadamu anapitia akiwa katika tumbo la mamake, yuko katika viza vitatu. Ni tabu, si tabu? Ni tabu. Kisha inafika wakati mtoto huyu, muda unafika, anazaliwa, anatoka katika tumbo la mama yake na kuja katika ulimwengu mwingine wa maisha haya ya kidunia. Sote tunafahamu ndugu Waislamu, mtoto anapozaliwa na kutoka tu katika tumbo la mama yake, kawaida huwa analia, na kulia kule ni kwa sababu ile hewa ya kwanza anayoivuta katika maisha haya ya dunia kuingia katika kifua chake, hewa ile inamuumiza sana. Hii ni tabu pia ambayo anapitia mtoto, au marhala ya pili ambayo mtoto anapitia anapozaliwa. Kwa hiyo anapotoka mtoto anapitia shida na tabu kama hizi. Lakini pia mtoto huyu analelewa na wazazi wake. Anapofikiria umri wa kuachishwa kunyonya, pia ni marhala ambayo, marhala ya tatu ambayo ni marhala ngumu sana kwa mtoto. Ni marhala ambayo mtoto anapitia tabu sana, anapitia machungu makubwa kwa sababu ya kuachishwa ziwa la mama yake, kwa sababu ya kuachishwa kunyonya, anapitia katika tabu kubwa sana. Si hapo tu, anaelezea alim huyu miongoni mwa mufassirun, anasema baada ya hapo mtoto ameachishwa ziwa la mama yake, tayari amezoea kula vyakula vingine vya kawaida, bado tabu zinaendelea, tabu zinaendelea. Mtoto huyu ataumwa, atafanya hivi, atachapwa, atapelekwa shule, sawa, atapelekwa shule wakati hakuzoea. Ni tabu anazopitia. Atamshwa mapema kwamba sasa yeye umefika muda wa kwenda kusoma. Kama ulikuwa unaamka saa 2, saa 2:30, anatakiwa amke saa 1. Pia ni tabu zile anazopitia janini, anazopitia mtoto. Kwa hiyo mtoto huyu anakwenda ala marahil, kwa vipindi tofauti tofauti, mpaka akifikiria umri wa kubaligh. Sasa hapa tayari sheria zinamhusu, sheria zinamgusa moja kwa moja, moja kwa moja. Kwa hiyo wazazi kama wazazi wanatakiwa sasa wamjenge mtoto huyu katika misingi iliyokuwa bora, katika misingi iliyokuwa mizuri, katika misingi ya dini ya Kiislamu. Kwa hiyo anaelezea huyu ahad al-mufassirin, mmoja katika watu wa tafsiri ya Qur'an, anaelezea mtoto anakwenda mpaka anasoma, anapitia tabu, misukosuko, jua, mvua, mchana, usiku, mpaka anamaliza kusoma, anafikia tabu nyingine za kutafuta kazi, mpaka labda anapata kazi. Inawezekana pia muda pengine ukapita mrefu hajapata, muhimu akapata kazi, anafanya kazi, anafikia marahili nyingine, anaoa sasa au kuolewa. Hapa mtu anaweza kufika sasa, anaweza kusema kwamba sasa nimetulia, sasa nimeshatulia, lakini bado. Kwa maana hiyo anapooa, Allah subhanahu wa ta'ala akamruzuku watoto, tabu zinakuja pale pale. Ulezi ni mtihani. Innama amwalukum wa auladukum fitna. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mali zenu na watoto wenu ni fitna. Mali unayoipata kupitia kazi yako, watoto wako ni fitna.
Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine anasema wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun adhim, katika suratul Anfal. Tambueni ya kwamba mali zenu na watoto wenu ni fitna, wa anna Allaha indahu ajrun adhim, na Allah subhanahu wa ta'ala kwake yeye kuna ujira mkubwa kabisa. Kwa hiyo ni tabu juu ya tabu, ni dhiki juu ya dhiki. Dunia hii hakuna furaha hapa, hakuna maisha ya furaha, hakuna furaha ya kudumu. Yoyote anadhani katika maisha ya dunia kwamba kuna furaha ya kudumu, huyo hayuko sahihi. Dunia hapa sio starehe, dunia hapa ni mitihani, dunia hapa ni misukosuko. Allah subhanahu wa ta'ala anasema afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hivi watu wanadhani kwamba wataachiwa tu bure bure wasitiwe katika mitihani kwa kuwa tu wamesema tumeamini? Walaqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa laya'lamanna alkadhibin. Kwa hiyo ni mitihani, marahil au ni mitihani ambayo matatizo anapitia mwanadamu. Kwa hiyo matatizo haya hayamaliziki hapa, haya ni sehemu tu katika maisha ya dunia, lakini kuna maisha ya barzakh, maisha ya kaburini, kuna maisha ya akhera baada ya kufufuliwa. Ni tabu juu ya tabu. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwapa sawa kwa mji mtukufu wa Maka, baada ya kuwapa kwa mzazi na kile kilichozaliwa, jawabu al-qasam, jawabu ya viapo hivi ikaja laqad khalaqna al-insana fi kabad, hakika tumemuumba mwanadamu katika tabu kubwa. Kwa hiyo ndugu Waislamu, tunaposoma Qur'ani tunatakiwa tuizingatie Qur'ani. Tunatakiwa tuzingatie Qur'ani kisha tuifanyie kazi Qur'ani. Isiyo kwamba tunasoma tunapita murura al-kiram kisha yaliyomo ndani yake hatuyazingatii wala kuyafanyia kazi, tutakuwa sisi hatukufanya chochote. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hizi au katika sura hii Allah subhanahu wa ta'ala aliposema laqad khalaqna al-insana fi kabad ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad ayahsabu an lam yarahu ahad. Hivi mwanadamu anadhani kwamba hakuna yoyote wa kumweza? Hivi mwanadamu anadhani kwamba hakuna yoyote anayemuona? Kwa sababu mwanadamu anapopitia marahili zote hizi, alipokuwa janin tumboni kwa mama yake, akazaliwa sawa, mpaka akawa kijana, ana nguvu, anaweza kwenda, anaweza kurudi, anaweza kufanya kazi, anafanya hivi, anafanya yale, anajiona kwamba mimi nina nguvu. Anasahau kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyemuumba na uwezo huo ambao yeye ndiye aliyempa Allah subhanahu wa ta'ala, na hizi ni neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amempa, atakwenda kumuuliza. Ayahsabu an lam yarahu ahad, anadhani mwanadamu kwamba hakuna yote anayemuona. Kalla wa hasha, Allah subhanahu wa ta'ala yupo, anatuona sote, kila ambalo tunalifanya kubwa na dogo, yote Allah subhanahu wa ta'ala anayaona. Kisha mwanadamu anafikia kufika, yaqulu ahlaktu malan lubada, yaqulu ahlaktu malan lubada. Anapoambiwa toa katika njia za kheri, saidia wasiojiweza, anasema yaqulu ahlaktu malan lubada, hakika mimi nimetoa mali nyingi, nimetoa mali nyingi. Kwa hiyo mwanadamu anasahau wajibu wake, anasahau amri za Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba mali aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala si ya kwako, mali ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa anta mustakhlafun fi, wewe umefanywa kuwa ni kama khalifa tu, lakini mali ile si ya kwako, mali ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu Waislamu, turudi tukae tuzingatie Qur'an. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani anaelezea, alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn Wa hadainahu najidain falaktahama alaqaba wama adraka mal aqaba fakku raqabatin au it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba au miskinan dha matraba. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia alam naj'al lahu ainain. Huyu mwanadamu ambaye inafika wakati kwamba toa mali yako katika njia ya Allah, katika milango ya kheri, unazuia, hutaki kutoa. Allah anasema alam naj'al lahu ainain, je, hatukumpa macho mawili ya kuonea? Taban, macho ni neema kubwa miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi an'ama alaina, ambazo ametuneemesha sisi. Kwa neema hii Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha kwamba neema hii tunatakiwa sisi tuitumie katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha. Tuangalie halali, tusiangalie yale ambayo ni ya haramu. Alam naj'al lahu ainain wa lisanan wa shafatain, je, hatukumpa ulimi na midomo miwili? Ulimi vile vile, ndugu Waislamu, ni neema kubwa. Ulimi ni neema kubwa katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi, ulimi na midomo miwili. Kwa hiyo hizi neema Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha ili tuweze kuzingatia. Alam naj'al lahu ainaini wa lisanan wa shafataini wa hadainahu an-najdain. Je, hatukumuongoza, hatukumfahamisha njia mbili? Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuongoza, ametupa akili, akatupa macho, akatupa fikra, akatushushia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatushushia Qur'ani iwe ndio mwongozo wetu. Kwa hiyo neema hizi zote tunatakiwa sisi tuzitumie katika kufuata amri zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo falaktahama al-aqaba wama adraka mal aqaba. Kwa hiyo mwanadamu Muislamu anatakiwa afaulu, achupe vizingiti hivi, mitihani yote ambayo anakumbana nayo katika haya maisha ya dunia, anatakiwa mitihani hii afanikiwe, asichupe mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, asichupe mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumkufuru yeye na kukanusha neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemneemesha, amempa. Kwa sababu utakapofanikiwa, utakapofaulu katika mitihani hii ya maisha ya kibinadamu, maisha ya mwanadamu, maisha ya haya dunia, utakapofanikiwa ukaishi vizuri, ukatekeleza amri za Allah sawa sawa, ukaswali kwa wakati, ukafanya ukatekeleza wajibu wako tijaha rabbik, ukatekeleza yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha na ukajiepusha na yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekukataza, basi bila shaka wewe utakuwa umeokoka na umefanikiwa na hii mitihani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Falaktahama al-aqaba wama adraka mal aqaba fakku raqaba. Kwa hiyo baadhi ya mitihani hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema ni kumwachia mtumwa huru, fakku raqaba au it'amun fi yawmin dhi masghaba, au kumlisha mtu wakati wa njaa, shida kubwa kabisa, sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Yatiman dha makraba, ukamsaidia yatima ambaye ni katika watu wako wa karibu, jamaa zako wa karibu. Kwanza unapata fadhila kwamba wewe umemsaidia yatima, kwa maana umemuunga yule ni ndugu yako, lakini pia fadhila nyingine ni fadhila za kwamba wewe umetoa sadaka kwake yeye. Yatiman dha makraba au miskinan dha matraba, au maskini ambaye hali yake pia ni duni, ukamsaidia. Kwa hiyo hii au haya au hii ndio mitihani ambayo mwanadamu Muislamu anatakiwa mitihani hii aifaulu pamoja na mitihani mingine. Yatiman dha makraba au miskinan dha matraba. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema thumma kana min alladhina amanu, ahsan, thumma kana min alladhina amanu Watawasau bisabri watawasau bilmarhama. Thumma kana min alladhina amanu, kisha yule ambaye ni miongoni mwa wale walioamini, waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, watawasau bisabri, wakahusiana juu ya kushikamana na subra, watawasau bisabri watawasau bilmarhama, lakini pia wakahusiana juu ya kushikamana na kuhurumiana, wakahurumiana. Walladhina kafaru, na wale waliokufuru, ulaika hum ashabul mash'ama, na wale waliokufuru wakakanusha wakamkataa Allah subhanahu wa ta'ala, basi hao watakuwa ni ashabul mash'ama, watakuwa ni watu wa upande wa kushoto. Alaihim narun musada, juu yao utakuwa ni moto ambao utakuwa umewazunguka, hawana sehemu ya kutokea, wala hawataokolewa wala hawatanusuriwa. Kwa wale ambao watamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya matendo mazuri, wakalisha maskini, wakawasaidia mayatima, wakafanya mambo ya kheri, hao watakuwa nani? Ashabul maimana, watakuwa ni watu wa upande wa kulia ambao Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama atawaingiza katika pepo yake. Kwa hiyo ndugu Waislamu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndio ambayo kwa ufupi yamekuja katika mazingatio ya Suratul Balad, la uqsimu bihadha albalad. Kwa hiyo ndugu Waislamu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala, tushikamane na kufanya au kwa kufanya yale ambayo ni mazuri, yale ambayo ni ya kheri anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala, na tujiepushe na yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza, ili tuweze kupata nusra na ushindi katika maisha haya dunia na kesho akhera, kama Allah alivyobainisha kwamba maisha ya dunia ni maisha ya dhiki, ni maisha ya mitihani, ni maisha ya tabu, ni maisha ya misukosuko, na maisha ya akhera tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake wema, ili shida zote za kidunia hizi tuweze kuzisahau pale atakapotuingiza katika pepo yake siku ya Kiyama. Allahumma amin. Kwa hiyo ndugu Waislamu, narudia tena, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala, na tutambue kwamba kwake yeye tutarejeshwa. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.